Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Leo topic ya leo nasema hivi kwamba namna tano za kuuza na kuwafanya watu wanunue kwako tena kwa bei nzuri sana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umezoeleka ni kuuza vitu vya bei che. Umekuwa ni mtu ambaye haupati pesa nzuri kwa sababu kwamba unashangaa, nitawezaje sasa kuuza bei kubwa na wateja wote hawataki kununua kwangu kwa bei kubwa. Umekuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kubwa lakini matokeo madogo, yaani kazi tembo, matokeo sisimizi. Lakini nataka nikwambie kwamba ili ufanikiwe lazima upate malipo kulingana na ile jitihada na nguvu unayoitumia. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Ni kwa sababu kwamba wanatumia nguvu nyingi lakini wanalipwa kidogo au wanapata matokeo madogo. Lakini hayo maisha sio mazuri, yatakuchosha na at the end of the day hautopata faida hapa duniani. Nataka leo uanze kubadilisha mtazamo wako. Nataka leo uanze kubadilisha jinsi unavyojiona. Nataka leo anza kujiassociate na thamani kubwa hapa duniani, na hakika thamani itakuandama. Kumbuka, kadi unavyojiweka kwenye kitengo fulani au na mtu wa namna fulani, ndo hayo hayo unayojiassociate nayo ndo yatakayokuja. Ukijiweka ni mtu ambaye unauza vitu kwa bei ya che, basi utawapata watu wa bei ya che, na at the end of the day matokeo yatakuwa ni ya bei ya che au madogo sana. Lakini ukianza kujitengeneza kama mtu bora anayeuza vitu bora vya thamani, utapata thamani kubwa na hakika utafanikiwa kirahisi sana. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kufanya watu wanunue kwako kwa bei nzuri ambayo utapanga mwenyewe. Kitu cha kwanza kabisa ni kutatua matatizo. Watu wengi hapa duniani wana matatizo chungu mzima. Ndio maana kwenye masomo yaliyopita nilikwambia kwamba usipambane kutafuta pesa hapa duniani, pambana kutafuta matatizo, pambana kusuluhisha matatizo, pambana kudili na matatizo ya watu, wape majibu watu na hakika watanunua kwako. Nataka nikwambie kwamba kama unatoa huduma au unatoa au unauza bidhaa au unatengeneza bidhaa, tafuta tatizo linalowasumbua watu wengi, litatue, aidha kwa bidhaa, kwa huduma au kwa kitu chochote, na kupa uhakika utawapata wateja ambao watakuja kununua kwako kwa bei utakayoipanga wewe au kwa bei kubwa ambayo itakusaidia ufanikiwe kirahisi sana. Lakini cha pili ni kuwaelimisha wateja au watu wanaokuja kununua kwako. Ukimwelimisha mtu, ina maana utamtengeneza yule aanze kuwa ni dependent kwako. Akianza kuwa dependent kwako, lazima afate vigezo na masharti kutoka kwako, na akifuata vigezo na masharti, ina maana ataanza kuchukua na kununua bidhaa kwako, kwa sababu ana ufahamu wa hali ya juu wa kile kitu unachokifanya, huduma ile unayoitoa au bidhaa ile unayoiuza. Nataka kwenye kuuza, usiuze tu, toa elimu juu ya kile kitu. Kuna mbinu nyingi za kutoa elimu. Unaweza ufate mitandaoni, toa elimu, washa mbalimbali, toa elimu, andaa shindano, toa elimu, au muda mwingine wateja ukiwa unawaelekeza juu ya bidhaa zako, pia una uwezo wa kutoa elimu. Lakini cha tatu ni hudumie vizuri, have a customer experience, customer satisfaction. Watu wengi, kwa nini wateja hawadumu kwenye maisha yao na hawanunui bidhaa kwa bei nzuri? Kwa sababu hawajawafanya wale wateja kuwatoa kwenye uteja, kuwafanya watu wa kudumu na watu ambao sasa ni kama partner kwenye biashara. Nataka anza kuwabadilisha wateja wako, kuwatoa kwenye watu tu baki wanaokuja kununua na kuondoka, bali kuwafanya kama familia ambayo watazidi kufurahi wakikuona unafanikiwa, wao wanafurahi, wakiona wewe unastawi, wao wanafurahi. Yani kina maana kwamba uwafanye ni wateja wa kudumu. Kuwafanya watu wateja wa kudumu sio kuwakopesha bidhaa. Kuwakopesha bidhaa ni kuwafukuza wateja, bali ni ku make sure kwamba unawapa bidhaa zenye ubora, unauzia bei nzuri, lakini unatoa thamani ya hali ya juu, na kupa uhakika wateja watadumu kwenye maisha yako. Lakini cha nne, lazima uza bidhaa na huduma zenye ubora. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una kasumba ya kuuza bidhaa ambazo hazina ubora, na mteja akija kulaumu bidhaa yako hivi, unamkaripia, unamnenea maneno mabaya, na muda mwingine unamtukana na kumfokea. Lakini nataka nikwambie kwamba kama unataka kufika mbali, kama unataka kuwa mtu bora, kama unataka kuwa mtu wa thamani, kama unataka kuwa mtu tajiri ambaye haangalii maslahi ya leo na kesho yako ukaiziba, basi anza kutoa bidhaa zenye ubora, lakini pia ukitatua matatizo ya wateja wako, na kupa uhakika hiyo ndo njia pekee ya kuwafanya wanunue kwako kwa bei nzuri. Lakini cha tano ni kupanga bei nzuri.
Isiwe bei kubwa kuwachosha wateja wako, lakini isiwe bei che hadi kuwatengeneza wateja waanze kudoubt kama ni vitu original au ni vitu fake. Unapojiweka ni mtu wa bei che, mtu ambaye hana thamani, mtu anayeuza vitu ambavyo havina ubora au vya bei ya chini, na maana hata kama ni kizuri, na maana watu wataanza kukidiscredit, wataanza kukishusha, wataanza kukiona ni kitu kibaya, na at the end of the day utapata pesa ndogo sana hapa duniani. Nataka leo anza kuthaminisha kile kitu unachokifanya, hata kama muda mwingine unakiona cha kawaida, lakini ukikipangia bei nzuri, ukakiassociate na ubora na kikawa bora kwenye maisha yako na kwa yule unayemuuzia, basi nataka nikupe uhakika utaandamwa na pesa hadi wewe mwenyewe ushangae sana hapa duniani. Nawapenda sana, najua leo kuna kitu umekipata ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Naitwa Coach Johanessjohn, Success Coach. See you on the next lesson.